Siku moja alikufa dada mmoja. Sheikh, nina visa vingi sana, lakini sitaji pahala wala simtaji mtu. Alikufa dada mmoja. Baada ya kufa dada mmoja, akawa anaoshwa na wanawake wenzake. Walipofika kichwani, zile nywele zimebandikwa kwa gundi. Ndio zao akina mama hizi, zimebandikwa kwa gundi. Sasa wakati zile nywele wanazing'oa, kuna sehemu nywele zilibanduka na nyama ya kichwani, ikawa inatoka damu. Akatoka mama mmoja katika uoshaji, akasimama mlangoni akamwambia, namuomba shekhe. Akaja. Maiti anatoka damu wapi? Kichwani. Tuko tunamuosha kichwani. Vipi? Anasema alikuwa na nywele za kubandika, kafanazo. Kina mama wa Kiislamu wanatembea na hedhi. Akina mama wa Kiislamu wanatembea na nifasi. Kwa sababu gani? Wana minywele ya kubandika, wigi au inaitwa helmet kwa lugha ya mjini. Unamtazama mwanamke ana nywele za Kiarabu, kumbe muha, kichwa kama tikiti. Mungu hajawapa nywele za Kiarabu nyinyi, acheni ya nini? Na mwanamke hajioni kama amependeza akishaweka lile helmet kila wakati anakaa, yani aonekane naye mzungu. Juzi nimemkamata mtoto mmoja wa kiume kavaa kamba ya kufungia nywele za dada yake huku nyuma, nikamvua, nikamwambia leta hapa. Nikamwambia nani? Sema hii ya dada, nywele zake. Nikamwambia mtoto mpuuzi, nywele za dada yako kamba yake unavaa wewe. Siku moja nimemkuta mtoto amejipaka hapa tatu, mtoto wa kiume, na amevaa shanga za bendera. Wanaume mnavaa shanga za bendera, hata kama ni bendera ya nchi yako. Ipende nchi yako, sio kuvaa shanga. Mwanamume usivae shanga, huo ni udemu. Acheni udemu nyinyi, mtakuwa mashoti within few years. Alhamdulillah, alhamdulillah al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ibadallah, rahimakumullah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Yaqulu Allah ta'ala wa dhalika fi muhkami tanzilihi wa huwa yaqul: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allah ta'ala: ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wa qala ta'ala: kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Ndugu zangu katika imani, tumebakiwa na Ijumaa mbili insha Allah kuingia katika mwezi wa sita, Jumada Thania wa Kiislamu. Na maana kuanzia sasa hivi tumebakiwa na Ramadhan miezi mitatu takriban na siku 18 kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Niwakumbushe akina mama na tuwakumbushe mabinti zetu wa Kiislamu na wanawake wa Kiislamu popote pale watakapokuwepo, kulingana na maumbile yao alivyowaumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna siku ambazo wao huwa hawafungi, wanaruhusiwa kula kisheria na hawana dhambi. Zile siku bado wengine hawajalipa, na kuombeni mlipe hizo siku. Akina mama, Na wale ambao tulio katika ndoa, tuwaulize wake zetu, tuwaulize na watoto zetu wa kike, ima kupitia mama yake au kupitia bibi yake, nyanya yake, au kupitia anti yake. Hili ni deni kulipa siku za Ramadhani, kwa sababu akina mama huwa mnatupa mitihani mashehe. Anakuja kuuliza swali tarehe 15 Shaabani, anadaiwa mwezi mzima, anasema mwaka jana sikufunga Ramadhani, sijui nilikuwa na dharura hii. Mwingine anakuambia sijui ilikuwa hivi. Hapo pote wanataka kibali. Shekhe useme, nimeambiwa na shekhe wa Masjidi Taqwa. Kwa hiyo unaweza ukakuta mashekhe wenzako wanakuangalia vibaya. Sasa nakuombeni ili msiwafanye mashekhe wakaanza kubabaika namna gani ya kuwapeni muongozo, na kuombeni mlipe madeni akina mama na akina baba ambao wana dharura za kiafya walikuwa nazo. Qur'ani inasema Surat Luqman, wama tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut, mwanadamu hajui atafia wapi. Mwanadamu hajui atafia wapi na atakufa lini. Mwanadamu hajui. Kwa hiyo nakuombeni Waislamu, akina mama, hilo la kwanza. Lakini hutuba yetu ya leo tunazungumzia tukumbushane tuliyo yasahau au tuliyo yatelekeza. Ndiyo hutuba yangu ya leo. Tukumbushane tuliyo yasahau au tuliyo yatelekeza. Ndugu zangu, haya ninakumbusha Waislamu wenzangu, Waislamu wenzangu, na kukumbusheni na ninaikumbusha nafsi yangu na familia yangu. Katika sura ya 50 aya ya 18 Qur'ani inasema wama ma yantiqu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, yani kila unapotamka kauli yoyote, kauli yoyote unapotamka, maneno yoyote unaposema, huwa wanakuwepo malaika wanaofuatilia. Sasa nikukumbusheni jambo. Dunia hivi sasa inaonekana ndiyo tunaifuata sana. Yaani mtu anataka aende na dunia, aende na model. Hapana, dunia itaondoka hii. Wamal hayati dunya illa mataa. Qur'ani inasema si chochote hii dunia isipokuwa ni starehe ya kupita. Sasa yasikilizeni haya ninayotaka kukumbusheni, lakini tumeyasahau. Akhraja al-Imam al-Bukhari wa Muslim rahimahumullah fi sahihihima an Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma qala marra an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam biqabrayn faqala innahuma yu'adhabani wama yu'adhabani fi kabirin bala innahu kabir amma ahaduhuma fakana yamshi bin-namimati wa amma al-akharu fakana la yastatiru min bawlihi. Rawahu al-Bukhari fi kitab al-wudu babu al-wudu min adhab al-qabri wal-ghiba, wa Muslim fi kitab at-tahara babu ad-dalil ala najasati al-bawl wal-istibra' minhu. Abdullah ibn Abbas, sahaba wa mtume huyu, mtume akiwa hai sallallahu alayhi wasallam, na sahaba huyu alikuwepo sikio lile tukio, walipita kwenye makaburi. Marra biqabrain, mtume alipita kwenye makaburi pale Baqi, makaburi ambayo yapo kushotoni, yapo kushotoni mwa msikiti wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Au kwa ufahamu haraka, yani na maana imamu akisalisha pale katika msikiti wa mtume sallallahu alayhi wasallam, yale makaburi na waumini wanaomfuata huko nyuma wanakuwa makaburi yapo kushotoni mwao. Sasa mtume alipita kwenye yale makaburi, Sikilize vizuri sana. Alipopita kwenye yale makaburi, faqal, Mtume akawaambia masahaba, innahuma, haya makaburi mawili, hili kaburi hili na hili kaburi hili, yuadhabani, hivi sasa wanaadhibiwa, wanapigwa, wanachapwa. Mtume akamwambia wama yuadhabani fi kabir, lakini adhabu wanayoadhibiwa huko kaburini. Kwa sababu mtu akifa, ndugu yangu, usije ukasema unakwenda kapumzike salama. Kaburini hupumziki kama huna mambo mema. Umekufa bila kusali, kaburini hupumziki, hupumziki. Nenda kapumzike milele, hapapumziki pale. Pale ni kisago tu mwanangu. Umekufa bila kusali, utadundwa. Umekufa ni mlevi, utadundwa kama hujaacha ulevi. Umekufa ni mwizi, hujaacha wizi, unadundwa. Umekufa ni mzinifu, unadundwa. Umekufa wewe ulikuwa una waroga wenzio, unadundwa. Umekufa wewe ulikuwa ni msaliti kwa watu, unadundwa. Umekufa unakula mali za watu, umeharibu mali za watu, umeiba mali za watu. Wallahi, wallahi, wallahi utadundwa. Hata yule aliyekuwa anakuona umefanya vizuri, aliyekupigia makofi, akalike, akashare, yule naye anadundwa. Huyaamini haya, subiri ufe. Wewe unaweza ukasema huyu Rusaganya, ndio Rusaganya, lakini subiri ufe mwanangu, manake kule hatari. Kuna malaika wanaitwa Munkar wa Nakir. Wale malaika tunapomzika mwenzetu makaburini huwa wanaingilia huku tunapomuingizia maiti ili aende akalazwe kwenye mwanandani kwa maandalizi ya kumzika. Sasa tunapokuwa tumeshamzika yule maiti, yule ndugu yetu, wale malaika wanaingilia huku huku miguuni, hatuwaoni, wao wanatuona. Akiingia, wakishaingia tu, kucha zao min nuhas, afaruhuma min nuhas, kucha zao ni za shaba. Wale malaika Munkar na Nakir, kucha zao ni shaba. Wakifika tu ile kaburi wanafanya hivi, wanaingia. Wakishafika pale wanamwambia ijlis, kaa. Sisi tumemzika, si amelalia ubavu wa kulia na sikio, anaambia kaa, anakaa yule bwana. Kwa hiyo fahamuni, mnaamini hamuamini, subiri ufe. Ukishazikwa wale mwamba wanakuja, kaa, unakaa. Na ukishakaa, na ndiyo maana kwa wale ambao ni waoshaji wa maiti, ndio maana utakuta hapa huwa tunafunga kitambaa kwa sisi Waislamu kwenye sanda, na hapa katikati kuna kitambaa huwa tunafunga, na miguuni huwa tunafunga. Kile kitambaa wale wanaozika huwa wanakifungua wanapokuwa wamemzika, kinakuwa wazi. Kwa hiyo anapokaa kile kitambaa kinashuka mpaka hapa, inakuwa kama suti. Wanakuuliza maswali, wakitaka kukupiga kama ulikuwa ni mtu wa swala, swala tano zinakuja, achaneni na huyu, huyu amesali umri wake wote, amemwabudu Allah. Wanakuja upande wa kulia, mwezi wa Ramadhani unakuja unasimama, huyu alikuwa anafunga, na siku nyingine alikuwa anajisikia vibaya, anafunga hivyo hivyo. Inakuja sadaka, sadaka zinakuja, nasema huyu achaneni naye kichwani, sadaka inakuja, achaneni naye, huyu ametoa sana sadaka, amewasaidia watu katika mazito, huyu jamaa huyu amejenga misikiti, huyu amefanya khairat, huyu amesaidia watu. Hivi tunavyokuambia kuna watu wanalia hapo msibani kwa kufa huyu bwana, kwa kufa huyu mama. Achaneni naye. Malaika wanamwacha. Inakuja haji, hija inasimama, huyu alikwenda hija alipofikia kiwango. Inakuja zaka, zaka inakuja kwenye hija na zaka. Kama ulikuwa huna uwezo wa kwenda hija, hutoadhibiwa. Ulikuwa huna uwezo wa kutoa zaka, umefanya biashara, kiwango chako hakijafikia, hutoadhibiwa. Allah hamdhulumu mtu.
Basi unakaa chini, unasimama, unaegemea ukuta wa kaburi, wanakuuliza. Kama ni mtu mwema, anawaambia wale maiti. Unajua mtu ukishajua kwamba ninachokisema ni ukweli, anawaambia wale malaika, hebu niacheni ni swali kwanza. Mtu yupo kaburini anakuwa na jeuri kuambia malaika Munkar na Nakir, hebu niacheni ni swali, naona jua linazama la asr. Malaika wanaambia usio na wasiwasi, utaswali. Hebu tuambie, huyu ulikuwa unamsikia huyu jamaa anaitwa Muhammad, nani huyu? Ambia Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huyu mimi nimemwamini na aliyoyasema ni ya kweli na nimekufa namwamini namfuata Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wanaambia tulia, kaburi lake linapanuliwa umbali wa mara 70. Mara 70 kaburi linapanuliwa, alafu luku inafunguliwa, inakuwa ni sehemu ya mwanga, analetewa zile neema za kaburini. Halafu inaondolewa pazia pale pale kaburini, anaambiwa mjengo wako ule pale, apartment yako ile ya pale ya peponi ile pale. Anasema niruhusuni niende. Ambia bado muda, utakwenda. Raha, mjengo apartment namsubiri. Alafu anafunuliwa pazia nyingine, chwa inapandishwa, ambia pale, unaona pale pale ilikuwa kizaazaa motoni pale, ule ndio ulikuwa mjengo wako. Analia. Baada ya hapo anaambiwa tulia, kuwa na amani mpaka siku ya Kiyama, na wewe ni mtu wa peponi. Anaanza kula bata. Alifanya ibada, alisali, alitoa sadaka, alifanya mambo mema. Ama kama ni mtu muovu, anaambiwa kaa, anakaa. Akitazama wale jamaa hatari, Munkar na Nakir, ambao mbavu zao vifua vyao ni vipana sana. Anaambiwa amekufa hajasali, ni Muislamu. Amekufa hajawahi kufunga, amekufa ni mlevi, amekufa ana vimada, amekufa alikuwa na zini, alikuwa anafanya uchafu, ameua watu, amekula mali za watu, ameharibu mali za watu, ameiba mali za watu, amefitinisha watu mpaka wakagombana. Anaanza kuulizwa, unamjua huyu Muhammad? Huyu anasema nilisikia duniani wanamuita mwita Muhammad, na mimi nikawa namsikia habari zake. Ambia anaanza kudundwa, mwanangu anakula kisago mpaka kiyama inasimama, mpaka anafufuliwa, yeye ni mtu wa kisago mpaka anakwenda motoni. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amepita kwenye yale makaburi, akamwambia hawa wanateswa sasa hivi, lakini adhabu inayowatesesha hapa kaburini sio kwamba wamefanya dhambi kubwa mno. Hapana. Sikilizeni Waislamu wenzangu, kinachowapata adhabu kaburini sio kwamba wamefanya adhabu kubwa mno, hapana, ni adhabu ya kawaida, yani ni kawaida. Mtume akamwambia lakini ni madhambi makubwa. Akamwambia ama hili kaburi, huyu aliyezikwa hapa, fakana yamshi bin namima, huyu bwana alikuwa anafitinisha watu, alikuwa anagombanisha watu, alikuwa anachonganisha watu, anayatoa maneno hapa anayapeleka hapa, anawafanya mpaka watu wanachukia, wanamchukia mtu, wanagombana mpaka wanatukanana, wanamtukanana. Ameingiza fitna kati ya wanandugu, ameingiza fitna ofisini mpaka mtu anafukuzwa kazi, mpaka mtu anasimamishwa kazi, mpaka mtu ananyang'anywa kijiwe sokoni, amepeleka kwa mwenyekiti wa soko kwamba huyu bwana ni 1 2 3, mpaka ananyang'anywa frame kwa sababu kuna watu wamepeleka, huyu bwana hafai, anyang'anywe. Kwa hiyo huyu ilikuwa ni kazi yake. Na hapa nataka kuwaambia wengine ni rafiki zangu, watu wa media, kuweni makini. Watu wa media, katika watu ambao mtasagwa mwanangu, mtakula vibao kaburini, watu wa media, hamchomoi hamtoboi.
Watu wa media, ni ya Kiislamu sio Kiislamu? Watu wa media, please, times please, mnasema uongo sana, mnafitinisha sana, mnaeneza fitna sana. Watu wa media mnasababisha nchi zinagombana, mnasababisha raia wanachukiana, mnasababisha raia watukana watu mpaka viongozi wao, wengine kuwatukana mama zao. Nyinyi watu wa media, wengine rafiki zangu washikaji kweli kweli, chawa. Kuna wengine watu wa media, wengine ni chawa wangu, mtanitafuta baadaye. Rusaganya imekuwaje? Ndio hivyo, nishakutoboa na mtoboe. Sasa pale tunapokwenda tunamwombea dua. Alana tunamfundisha mtu kaburini. Alana, sasa hivi, yatika almalakani, watakujia malaika wawili, alkarimani, wema, fala yafzuaki, wasikutishe hao. Sheikh anamfunga kamba maiti, zile kamba zile, fala yafzuaki, wasikutishe, wala yahubaki, wasikubabaishe hao. Innahuma, hao malaika wawili hao, khalqun, ni viumbe, min khalqillah, miongoni mwa viumbe wa Mwenyezi Mungu. Wewe hey, Munkar na Nakir. Fa idha sa'alaka, watakapokuuliza, man rabbuka, Mungu wako ni nani? Wa man nabiyuka, mtume wako ni nani? Wa man ikhwanuka, ndugu zako ni nani? Wa ma qiblatuka, qibla yako ni ipi? Wa ma dinuka, dini yako ni ipi? Wakikuuliza sema Allahu rabbi, Allah ndiye Mungu wangu. Wa Muhammadu nabiyyi, Muhammad ndiye mtume wangu. Alislamu dini, Uislamu ndio dini yangu. Alkaabatu qiblati, Alkaaba ndio qibla yangu ninaposwali sala za faradhi na sunna. Walquranu kitabi, Quran ndio kitabu changu. Walmuslimuna kulluhum ikhwani, Waislamu wote ndugu duniani, ndugu zangu. Ndugu zangu katika imani, nikuulizeni. Hivi sasa watoto wetu Tanzania wanafanya mtihani wa national exam form 2. Wako chini ya usimamizi makini kutoka wizarani na NECTA, baraza la mitihani. Wale watoto namna walivyo, mara ya kwanza anamkuta akitoka darasani, anamkuta kuna afande yupo pale, afande amekula ndita, na kuna wengine anampeleka mpaka chooni afande. Sasa kama hapa hivi pale mwanafunzi yupo katika chumba cha mtihani, mwalimu anaweza akaenda akamfundisha mtoto, akamwambia vipi kwenye somo la biology? Mwalimu lipo, nimeuliza. Vipi? Kuna swali pale nimeulizwa, what is a biology? Biology. Physics ipo, physics ipo. What is a physics? It's a branch of science. Hiyo chukua hiyo. Kuanzia teacher na mtoto wote ndani. Ni kosa. Sasa kama Muislamu mtoto yule hakufanya revision, hakuwa na past paper, sawa, hakumsikiliza mwalimu, hakuwa na notes, hakuwa na homework, hakuwa na classwork, hakuwa na group za kukaa pamoja just kudiscuss na kumuuliza mwalimu, anachukua division 0.0 to 0 kwenye mji unaoitwa 0. Sasa kama hujafanya maandalizi lazima ufeli, na huwezi kuilaumu wizara wala baraza wala wasimamizi, ni wewe mwenyewe mwanafunzi wewe. Wazazi wanaweza kalaumu, hapana, hapana, wamefanya wajibu wao wizara, wamefanya. Mimi na mwalimu ni mwalimu nazungumza, naona namna wizara ya elimu na NECTA wanavyosimama imara. Mimi nafahamu, ni mwalimu, niko pale Mkwajuni. Wallahi, Allah ibariki wizara yetu ya elimu na wasimamizi wote, Allah awape afya mpaka wamalize form 4. Sasa kama hujajiandaa huwezi kufanya. Sasa huyu mtu hajaswali, na Waislamu hamswali. Waislamu mnapiga skanka, Waislamu mnapiga skanka aka bangi. Waislamu mnapiga cha Arusha, Waislamu mnapiga cha kidole, sungura, kivuli, masikio, uji wa bibi aka gongo. Waislamu mnapiga ugoro, mpaka kuna pahala sehemu fulani maeneo Magomeni umeandikwa ugoro wa Tanga, mpaka kuna sehemu moja imeandikwa ugoro wa Nairobi. Why ugoro wa Nairobi? Why ugoro wa Tanga?
There is something behind. Ukiwauliza wauza ugoro wenyewe watakwambia watoto wa Kiislamu mnaharibika, mnaharibika, mnaharibika kwa ulevi. Mnakuwa kwa ulevi. Sasa umekufa bila kusali, umekufa bila kusali, wallahi tutakuombea dua zote na tutakufunga kamba juu ya kaburi na tutakunywa maji kwenye msiba wako na tutapiga Fatiha, amin. Mwanangu, utachukua vibao. Huyaamini haya, subiri ufe. Mtume akamwambia wa amma al-akhar, huyu mwingine huyu, fakana la yastatiru min bauli, huyu alikuwa hajilindi na cheche za mkojo. Chukua hiyo Waislamu, alikuwa hajilindi na cheche za mkojo. Waislamu tunapokwenda sehemu ya maliwato, kwa lugha ya mjini chooni siku hizi kunaitwa nini? TikTok. Mtu akikwambia anakwenda TikTok, ujue anakwenda haja ndogo. Akikwambia anakwenda Instagram, ujue anakwenda haja kubwa. Chukua hiyo. Hiyo ndio lugha ya mjini. Oya, nisubiri kidogo, nakwenda Instagram. Instagram? Mbona huna simu? Kuna pahala anakwenda kudownload. Sasa tunapokwenda huku chooni, ukitaka kujua kwamba hatuko makini katika tahara, unapoingia unakuta kuna harufu ya mkojo. Ni ishara kwamba huyu amejisaidia wima. Na wallahi, wallahi, wallahi amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Qur'ani ikamthibitisha ma yalf Mtume sallallahu alayhi wasallam, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin. Mtume amesema mtu ambaye anayepatwa na cheche za mkojo, cheche za mkojo, kila sehemu iliyopata cheche ya mkojo, mwanangu, inachomwa moto kaburini. Huyaamini haya, subiri ufe. Unachoma mishikaki, misumari ya mishikaki, na hufi, hufi, na ukilia sauti haisikiki. Ndugu zangu katika imani, hapa kushotoni kwangu hapa mtaa wa pili kuna makaburi. Wallahi kuna baadhi ya wenzetu tangu wamezikwa mpaka leo bado wanalia, wanapata kichapo. Lakini anayesikia sauti za viumbe hawa ni nani? Ni ndege na wanyama na wadudu. Sisi wanadamu na majini hatusikii. Na ndiyo maana wakati mwingine tunapokwenda kuzika kwenye baadhi ya makaburi, utasikia kuna ndege wanapiga kelele makaburini, ujue kuna mtu anakula kisago. Kwa hiyo umejisaidia cheche za mkojo vibaya, hata kama utaosha na maji, ikiwa ni bahati mbaya, bahati mbaya, usiwe na wasiwasi, muombe Mwenyezi Mungu atakusamehe na usirudie tena cheche za mkojo. Haya ni matatizo makubwa yanatukabili sana sana. Waislamu wenzangu, ni kosa Muislamu kwenda kujisaidia chooni kama uko petrol station, unachukua mkonga tu alafu unakunguta hivyo, alafu unarudisha hivyo. Muislamu hajisaidii hivyo. Tujisaidie kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumil ulama'ir rasikhin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa tukumbushane yale tuliyoyasahau au tuliyoyatelekeza. Kujisaidia wima, tinisha, unaingiza fitna. Waandishi wa media, magazeti, waandishi wa vyombo vya habari vya mitaani, TV zinazotembea, jiandaeni kwenda kula visago. Leteni toba, leteni toba. Peleka habari ya uhakika isiyokuwa na fitna, peleka habari isiyokuwa na matusi. Hivi mnafahamu Waislamu vurugu zinazotokea duniani na katika baadhi ya nchi za Afrika mpaka nchini kwetu zilizotokea juzi, ni watu wa media Wabaya sana, ni mafatani. Na Mungu amesema wala tuti kulla halafin mahin, usimsikilize wala usimkubali, 100% mtu mwenye kupenda kuwapa hapa. Wallahi wallahi, masafi ya Mtume kama kwetu Kigoma, masafi ya Mtume kwetu Kigoma, wadini wa Rasuli, kiapo cha Kigoma hicho bwana, wadini wa Rasuli. Babangu mmoja alala hapa analamba kidole. Mtu mwenye kupenda kuwapa hivi, sikilize. Hamazin, hamazin, msengenyaji, msengenyaji, anasengenya sana watu. Mashaim binamim, anatembea kufitinisha watu. Na kuna watu wengine hawatembei duniani, lakini amejificha tu kwenye chombo cha media, yupo chumbani kwake anaeneza fitna mpaka watu wanagombana. Mungu aliyeniumba mimi na hawa, utakwenda kuright. Unafitinisha mpaka watu wanagombana, unafitinisha mpaka watu wanakula mali za watu, wanavunja mali za watu, wanaiba mali za watu, mpaka watu wanakufa. Ni sababu ya wewe mwanangu utoboi, hata ukiwa wapi, popote pale. Firauni yuko wapi? Firauni yuko wapi? Firauni alieneza habari katika vyombo vyake vya habari kwamba Mtume Musa anabusha, ukosefu wa adabu. Na Musa hakuwa na busha, kosa lake ni kuwaambia we Firauni sio Mungu, acha uovu huo. Qarun, yule jamaa alikuwa na hela. Qarun, Qur'ani inamuelezea Qarun ule utajiri wake, mpaka leo duniani hakuna ambaye amefikia utajiri wa Qarun. Mungu anasema wa inna mafatihahu, hakika funguo zake Qarun za draw, zile za strong room, kufungulia kuchukua pesa, latanuu bil usba, linanyanyuliwa na vijana, funguo zinanyanyuliwa na vijana wenye afya. Aliwaajiri vijana usba, vijana 10 ambao wamejaza jaza mishipa hapa. Sio kama siku hizi watu wanajaza mishipa mpaka t-shirt unakuta mishipa imepanda hapo, utadhani kajipakaa hina. Mishipa imesimama namna hiyo, utadhani waya satanisco zinataka kupasuka. Almuhimu kwamba aonekane kwamba yeye ana afya. My friend, nenda gym, kula gym, piga gym, kata viuno kwenye gym, one day utakwenda kufa. Gym bora ni ibada. Gym bora ni ibada. Ukiwa unafanya ibada na hufanyi maasi, mwili hauchoki. Na ukiwa na qiyamu layl, kila mtu akikuona anakuona upo vile vile. Maasi, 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 dhambi, dhambi. Watu tunazeeka mapema sababu ya madhambi. Watoto wadogo unakutana na mwana anatoka Sauzi huko, mwana baba anakwenda Joburg, kumbe anakwenda Tandale. Anakwenda Tandale, yeye anajua anakwenda Joburg. Watoto wa Kiislamu mnazeeka mapema, acheni bangi, mnakula mirungi, shisha. Acheni upuuzi, acheni kula shisha. Shisha ni bangi, shisha ni bangi, shisha ni haram. Shisha kalimatun arabia, ni neno la Kiarabu. Ulevi huu ulikuwa haupo Tanzania, lakini sasa hivi mpaka watoto, wazazi, watoto kama hawa, mimi ni mwalimu nafahamu, tuna kesi tunapambana, unakuta watoto wanatembea na vitu kama vile Viber. Mbia mama, hii ni power bank yangu hiyo. Sasa kwa sababu mama na baba nao mshamba, basi wanajua power bank. Kumbe mle ndani mna shisha. Shisha, shisha. Wama adraka ma shisha. Shisha ni nini? Pombe. Pombe ni haramu. Hata ikitengenezwa katika viwanda vya Ulaya na Tanzania, pombe ni haram. Pombe ni mavi. Pombe ni mavi. Acheni Waislamu kunywa pombe. Pombe ni haramu. Ni haramu. Mtoto wa Kiislamu. Hivi sasa watoto wa kiume ni hatari kuwalea. Mtoto wa kiume umekuwa nya nya nya. Mtoto wa kiume umekuwa nya nya nya. Mtoto wa kiume anavaa bangili, dada yake anavaa bangili. Juzi nimemkamata mtoto mmoja wa kiume kavaa kamba ya kufungia nywele za dada yake huku nyuma, nikamvua. Nikamwambia leta hapo. Nikamwambia nani? Sema hii ya dada ya nywele zake.
Nikamwambia mtoto mpuuzi, nywele za dada yako kamba yake unavaa wewe. Siku moja nimekuta mtoto amejipaka hapa tatu, mtoto wa kiume, na amevaa shanga za bendera. Wanaume mnavaa shanga za bendera, hata kama ni bendera ya nchi yako. Ipende nchi yako, sio kuvaa shanga. Mwanamume usivae shanga, huo ni udemu. Acheni udemu nyinyi, mtakuwa mashoti within few years. Sasa taifa linabakia na wanawake watupu. Wanawake watakuwa ni wanawake, na ndiyo maana subhanallah, mnajua kwa nini Mwenyezi Mungu alimpeleka Balqis akawa ni mfalme wa taifa la Saba? Watu wa Saba walifika pahala neema waliokuwa nayo hawakuijua. Mungu aliwachapa, wakafika pahala akawa Balqis ndiyo kiongozi wao wa nchi. Ndugu zangu katika imani, tukumbushane tuliyoyaacha, tuliyoyasahau na tuliyoyatelekeza. Jambo la mwisho, Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu anasema, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, mtu ambaye nywele zake hazikupata maji wakati anaoga josho la janaba au hedhi au nifasi, faala biha kadha wa kadha, Mwenyezi Mungu atamwadhibu hivi, atamwadhibu hivi. Rawahu Abu Dawud wa Ahmad wa Darimi. Qala Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, famin thamma adaitu sha'ra ra'si, famin thamma adaitu sha'ra ra'si, famin thamma adaitu sha'ra ra'si. Mtume anasema Muislamu atakayeoga ikawa sehemu zile zinazotakiwa kupata maji hazikupata maji, huyu Mungu atamuadhibu hivi hivi hivi. Ali bin Abi Talib akasema kuanzia siku hiyo ilikuwa nywele zangu zikikua kidogo nazinyoa, zikikua kidogo nazinyoa, ili ninapooga maji yafike kwenye ngozi. Akina mama wa Kiislamu, mna kucha za kubandika kama kunguru. Wallahi, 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 wanawake wengi wa Kiislamu mnatembea na jilbab, lakini kucha zenu mmebandika. Tunaziona kwa sababu mnatuonyesha ili tupate kumaindi, na tuna maindi kweli kucha. Sasa akina mama mnapokwenda kustanji kule, unafanyaje unapokwenda kule TikTok au Instagram? Uchafu wa kinyesi unabakia hapa. Akina mama wa Kiislamu wanatembea na janaba, chukua hiyo. Akina mama wa Kiislamu wanatembea na hedhi. Akina mama wa Kiislamu wanatembea na nifasi. Kwa sababu gani? Wana minywele ya kubandika wigi, au inaitwa helmet kwa lugha ya mjini. Unamtazama mwanamke ana nywele za Kiarabu, kumbe muha, kichwa kama tikiti. Mungu hajawapa nywele za Kiarabu, nyinyi acheni. Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma shaa. Mungu aishapanga utakuwa na nywele za Kiarabu, utakuwa na nywele za mchicha, utakuwa na nywele za muhina. Mungu amewapa Waarabu nywele za singa, Wasomali, Wahindi, Wazungu, Wachina, Wakorea, Waindonesia, wa Malaysia. Mimi na wewe nywele zetu ni za mpilipili. Ya nini? Na mwanamke hajioni kama amependeza akishaweka lile helmet kila wakati anakaa, yani aonekane naye mzungu. Mnaovaa ma helmet. Siku moja alikufa dada mmoja. Sheikh, nina visa vingi sana, lakini sitaji pahala wala simtaji mtu. Alikufa dada mmoja. Baada ya kufa dada mmoja, akawa anaoshwa na wanawake wenzake. Walipofika kichwani, zile nywele zimebandikwa kwa gundi. Ndio zao akina mama hizi, zimebandikwa kwa gundi. Sasa wakati zile nywele wanazing'oa, kuna sehemu nywele zilibanduka na nyama ya kichwani Ikawa inatoka damu. Akatoka mama mmoja katika uoshaji, akasimama mlangoni akamwambia, namuomba shekhe. Akaja. Maiti anatoka damu wapi? Kichwani. Tuko tunamuosha kichwani. Vipi? Anasema alikuwa na nywele za kubandika, kafanazo. Sasa tunafanyaje? Na pale daktari hayupo, labda ungempiga spiriti tu ikasimama damu. Basi akasema muosheni hivyo. Akaoshwa hivyo hivyo. Ina maana subhanallah, wanawake kucha za kubandika, kucha za kubandika. Na imekuwa ni fashion hivi, watoto wa kiume mpaka humu msikitini mmo. Mnajua mikazi yangu ni mtu wa kutoboa tu na kupiga kwenye mshono mwanangu, tena umetoka theater sasa hivi. Kuna wanaume humu ndani mnakucha, kila mmoja ajiangalie, mnakucha kwenye mikono. Kucha hazifai. Mtume ametuambia kucha zisizidi siku 7, tukate kucha. Kucha, nywele za communication za hapo, nywele za TikTok na nywele za Instagram zisizidi siku ya 40. Sasa mtu anafuga nywele za Instagram mpaka zinakuwa kama vile ndevu. Unataka nini wewe? Kwa nini uchafu? Na niwaambie ndugu zangu, nilikuwa nazungumza na mwalimu mmoja wa biology. Nikamwambia mwalimu, hebu nipe faida. Nikawa nazungumza naye. Akaambia miongoni mwa mambo yanayowapata, kuna baadhi ya watu utamkuta mbele ya watu anajikuna hivi mbele, anajikuna hapa, na kuna mwingine utamkuta anajikuna huku nyuma. Sababu yake ni nini? Kuna funza. Kuna funza wanakaa katika sehemu ya nywele za siri. Wale funza wanatembea inapokuwa kuna joto, hasa kipindi hiki Dar es Salaam, mtu anakuwa anawashwa, wale ni funza. Na kwa mwanamke wale funza wakitembea kwa maumbile yake yalivyo, wakifika sehemu za siri, wakienda sehemu ya uzazi, wanaweza wakaharibu mfumo wa uzazi. Unafuga nywele za Instagram, what do you want? Nywele za TikTok, nyoa. Na kuna baadhi ya watu wananyolewa nywele za Instagram saluni, kapanua miguu namna hii. Hivi mnanijua my profession, theology, Madina Islamic University, first degree. Kuna baadhi ya mambo ambayo yanakuwa ni ya kijasusi tumeyasoma. Hii ni kozi yangu nimeichukua mimi. Kozi yangu nimeichukua mimi. Kuna baadhi wakati mwingine unaniona ninatembea tu barabarani, unaweza unione kama mshikaji mshikaji hivi hivi hivi, lakini nipo kazini. Siku nikipanda kwenye mimba nikikupatia na kupiga za usoni. Alijuaje? Mpaka kuna baadhi ya wanamume unamkuta akaweka mguu kwenye paja la demu, anasuguliwa mtoto wa kiume. Wanamume mtakuwa mademu, kwa sababu itafika mishipa ya kibiolojia inalala, mmekwisha. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Tukumbushane, akina mama mnaovaa mawigi ni haramu, ni haramu. Unaweka kucha ni haramu, unafuga kucha mpaka unapaka rangi ni haramu, na ukitawadha ni haramu. Akina mama wakati wa kutawadha kuna fashion imekuja misikitini, kwa sababu wana nguo zimebana bana, kwa hiyo wanakwenda kwenye bomba, anapofikia kuosha mkono anaweka bomba tu hapa tu, anaosha hivi. Nauliza swali, kawafundisha nani kutawadha hivi? Hii yote ni sababu gani? Mpaka pale shuleni kwetu watoto wengine unamkuta ameshona kwa sababu ni modo. Modo, mtu suruali imembana mpaka mwili mzima, unasema huyu akiinama tu suruali imepasuka, na hazipasuki, sijui inakuwaje, hazipasuki. Modo. Wanamume mnaswali viuno wazi, viuno wazi, mnaonyesha boxer, Falcon, Toyo, King Lion, zote mnaonyesha. Mpaka boxer nyingine ni za madera, wanaume mnavaa. Si tunaswali nyuma tunaona mpaka unamuona mtu anakwenda rukuu, unaona kavaa boxer la dera mpaka machimbo. Wanaume, swala gani mnaswali? Wanaume wa Kiislamu, hebu acheni, acheni, acheni. Nimefikisha ujumbe.
Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Ipo siku mtayakumbuka haya ninayokuambieni. Sura 40 aya 44, Sura Ghafir. Ipo siku mtayakumbuka. Wakati upo na mwamba, unakumbuka kuna mashehe walikuwa wanakuambia, wakati unaambiwa unapigwa na kisago kaburini. Ndugu zangu katika imani, tumekumbushana haya, tumekumbushana haya, tumekumbushana mawigi haya. Mtume anasema sinfani min ahli nar, watu aina mbili ni watu wa motoni. Rajulun ma'ahum siyat ka adhnabil bakr, kuna mtu watakuja watu watakuwa na bakora kama nini, mikia ya ng'ombe. Mtume akasema wanisau, watakuja wanawake, kasiyatu, wamevaa, ariyatu, wapo uchi. Mkitaka kuwajua, Mtume akasema ruusuhunna, usukaji wa nywele zao, kaasnimatil buhtil maila, ni kama nundu ya ngamia iliyojaa. La yadkhulna aljanna, wanawake hawa hawaingii peponi. Wala yajidna rihaha, wanawake hawa hawatopata hata harufu ya pepo. Wa inna rihaha, hakika itakapokuwa inaanzia harufu ya pepo na itakapoishia na wao walipo, masirat 500 am, ni umbali wa miaka 500. Na siku moja ya akhera ni miaka 1000 tunayohesabu, kama ilivyo katika Suratul Hajj aya 45. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Rawahu Muslim. Sasa akina mama, kuna madude akina mama wanafunga huko nyuma yanaitwa help me. Help me. Okay, to help you what? Basi labda mwanaume amsaidie kumbebea huko nyuma nywele. Yanaitwa help me, yanauzwa madukani. Na kuna baadhi ya wanamume sisi wengine tuna vimada tunawanunulia. Ndugu zangu katika imani, tukumbushane haya. Mwishoni niwakumbushe wanaume wenzangu mlioa, nikiwemo na mimi, na wanawake mlioolewa, tuache zinaa, tuache zinaa, tuache zinaa. Allah, naomba uwe shahidi, nimewakataza. Tuache zinaa. Yaani zinaa imekuwa nyepesi mpaka bukujelo unachukua mzigo, bukujelo, kifurushi tu unachukua mzigo. Zinaa hakuna anayeogopa. Yaani hivi sasa kuzini uogope wewe tu. Kwani kaka, mbona unamkuta mwanaume yuko hivi sasa, la, la, la. Binti yuko tayari. Zinaa. Wanaume wenzangu mlioa, akina mama mlioolewa, Mwenyezi Mungu nakuomba, sisi wenye ndoa nikiwemo na mimi na walioolewa, nipo hapa kwenye mimbar, Muislamu atakayetoka nje ya ndoa akaenda kinyume na mumewe au na mkewe, Allah nakuomba, dua ya kwenye mimbar, jalie wafumaniwe. Hamuitikii amin, malaika ushaitikia na majini. Amin. Mwenyezi Mungu ajalie watu wafumaniwe. Mmezidi tena, mgandane, mtembezo mpaka Mwananyamala Ujiji, mpaka Mwananyamala kwa Kopa. Tena mpitisho hapa hapa katika mtaa wa Takwa. Rusaganya alisema imekwenda hiyo mwanangu. Zinaa, zinaa haram, zinaa haram, zinaa ni haram, zinaa ni haram. Watoto wa kiume ambao hamjaoa, acheni kupiga puchu. Mnapiga chaputa. Mtoto wa kiume mnapiga chaputa. Chu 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 puta. Chu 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 puta. Watoto wa kiume mtakuwa ngongongo. Tafadhalini sana. Haya ninayozungumza, naishi na watu, huwa ninakaa kwenye vijiwe. Wakati mwingine huwezi kunijua ninakaa kwenye vijiwe kiushikaji ushikaji, lakini ninanasa darsa. Chaputa, mpaka kuna chama kinaitwa Chaputa, chama cha wapiga punyeto Tanzania, CPT. Acheni hivyo, ni haramu.
Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati Rasulillah Abu Bakr radiyallahu anhu wa Umar radiyallahu anhu wa Uthman radiyallahu anhu wa Ali radiyallahu anhu wa an jami'i sahabati Rasulillah ajma'in. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، ارزقنا الأمن والطمأنينة في تنزانيا يا ذا الجلال والإكرام. سلمنا من البلاء والآفات في تنزانيا يا ذا الجلال والإكرام. سلم دولتنا في تنزانيا يا ذا الجلال والإكرام. سلم مواطني ومقيم تنزانيا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارزقنا الأمن والسلامة في تنزانيا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إننا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد، الأحد الصمد، الأحد الصمد، الأحد الصمد، الأحد الصمد، الأحد الصمد، الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم سلمنا في تنزانيا، اللهم ارزقنا الأمن في تنزانيا، اللهم عليك بأعداء الإسلام والمسلمين تنزانيا، اللهم عليك بأعداء الإسلام والمسلمين في تنزانيا. اللهم أنت أعلم بأسمائهم، اللهم أنت أعلم بعددهم، اللهم أنت أعلم بعددهم، اللهم أنت أعلم بمجالسهم، اللهم أنت أعلم بمقاعدهم، اللهم أحصهم عددا وقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا يا منتقم يا الله. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ayyuhalladhina amanu sallimu alayhi wa sallimu taslima. Allah tupe afya njema, tufungulie mambo yetu, tunyoshe mambo yetu, tupe na amani na baraka katika nchi yetu. Allah tupe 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 amani na utulivu katika nchi yetu. Allah uwasalimishe wagonjwa walioko hospitali. Allah wape afya njema. Allah wape afya njema wagonjwa walioko hospitali, watoe warudi majumbani kwao wakiwa na afya njema ya Rabbul Alamin. Na uwape afya njema madaktari wanaowatibu hao wagonjwa, madaktari wanaowatibu hao wagonjwa wape afya njema, wafungulie mambo zao, wape afya njema wao pamoja na familia zao, waongezee vipato vyao ya Rabbul Alamin, ya Rabbul Alamin. Allah tupe baraka katika nchi yetu. Yoyote atakayetaka shari kwa Tanzania, yoyote atakayekusudia uovu kwa Tanzania, Allah unamjua, yupo wapi, amekaa wapi, anafanya nini. Sisi hatuna uwezo nao na hatumjui, lakini tunakuomba wewe unamjua popote pale alipo na walipo. Allah shughulika nao. Inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Aqimis salah.